Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu dalalatin fin nar. Nas'alullaha an-najata minan nar. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tumetanguliza kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wake wa mwisho, mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii adhima ndani ya mwezi huu adhim, mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhan. Kiwa leo ni tarehe ya 13 ya mwezi huu wa Ramadhan, sawia na tarehe 23 ya mwezi wa Machi ya mwaka 2024. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii fursa ambayo ametujalia. Twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala iwe ni fursa ya sisi kunufaika na kufaidika dunia na akhera insha Allah. Ndugu zangu Waislamu watukufu, tutakayo kuyazungumza insha Allahu Ta'ala yanafungamana na dhanna, yanafungamana na dhanna. Neno hili dhanna katika lugha ya Kiarabu, baadhi ya watu wa lugha wanasema ni katika addad. Addad ni neno moja ambalo lina maana sawa au lina maana mbili, liko na maana na kinyume chake. Tukitaja mfano wa adddad ni mfano wa neno waraa katika lugha ya Kiarabu. Neno waraa hutumiwa kwa maana ya nyuma, na vile vile kuna sehemu hutumiwa neno waraa kwa maana ya mbele. Maneno yenye maana kama hivi ndio huitwa ni adddad, yaani ni maneno ambayo ni vinyume, liko na maana na kinyume chake. Sasa neno dhanna, neno dhannu ni katika adddad kwa sababu neno dhannu linabeba ndani yake maana ya neno shaka na vile vile linabeba ndani yake maana ya neno yaqini. Wakati mwingine latumiwa neno dhannu kwa maana ya yaqini, na wakati mwingine latumiwa neno dhann kwa maana ya shaka. Na hasa hasa ukisoma katika nususu za kisheria nyingi utapata kwamba linapotumiwa neno hili katika upande wa waumini mara nyingi linaleta maana ya yaqini, na likitumiwa kwa wasiokuwa waumini mara nyingi linaleta maana ya shaka, kama wale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba wayadhunnuna billahi dhununa, kwamba hawa wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana nyingi tu. Kwa hivyo hawa walikuwa ni wanafiki ambao wanamdhania Mwenyezi Mungu dhana nyingi tu. Sasa hapa dhana itakuwa imeleta maana ya shaka na maana ya tuhuma, kwamba wanamtuhumu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akamnusuru mtume wake. Kwa hivyo hii hapa inatumika kwa maana ya shaka na maana ya tuhuma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Alipotaja katika Suratul Baqara, alipowasifu wema alkhashi'un, wenye unyenyekevu katika nyoyo zao, akasema alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, kwamba ni wale ambao wanadhani kwamba wao watakutana na Mola wao. Hapa neno dhanna limekuja kwa maana yaqini, kwamba wanadhani hapa ina maana wana yaqini, wanalijua la kwamba watakutana na Mola wao. Kwa hivyo neno dhannu lina maana ya shaka na lina maana pia ya yaqini. Hivi ndivyo lilivyo neno hili katika lugha ya Kiarabu. Na katika istilahi ya wanawavyuoni, neno dhanna wameeleza katika istilahi nyingi tu, istilahi za kifiqhi, istilahi kutoka kwa wanazuoni wa usulul fiqhi. Miongoni mwa istilahi hizo tataja moja katika hizo. Wanasema kwamba dhanna ni tajwizul amraini, ni kuyafanya kwamba yanafaa mambo mawili, kuyapitisha mambo mawili, naam, kwamba yote ni sawa au yanafaa. Ahaduhuma aqwa wa adhhar min al-akhar, ili hali moja katika hayo mambo mawili lina nguvu zaidi kuliko jengine. Naam, kwa hivyo ukawa wewe umeyapitisha yote kwamba yaweza kuwa ni hili, yaweza kuwa ni hili. Kwa hivyo yote mawili utakuwa umeyaweka kwamba yanafaa. Inawezekana likawa ni hili, inawezekana likawa ni hili. Ili hali hayako sawa sawa mambo yale, kuna moja lina nguvu kuliko jengine. Kuna moja lina nguvu kuliko jengine. Hii ndiyo huitwa kwamba ni dhanna. Sasa sisi insha Allahu Taala katika ukumbusho wetu huu tutazungumza adhannu alhasan, sababu dhanna inagawanyika. Kuna dhannun hasan, dhanna ambayo ni nzuri, na kuna adhannu asayyi ambayo ni dhannun madhmum. Hii ni dhanna iliyokashifiwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, ni dhanna mbovu. Na kuna adhannu almubah, kuna dhannu ambayo ni mubah, ni halali, inafaa. Sisi tutazungumza katika hii adhannu alhasan, na hii adhannu alhasan pia wameigawanya wanawavyuoni rahmatullahi taala alaihim, wakasema kwamba adhannu alhasan, kuna adhannu alhasan billahi subhanahu wa ta'ala, kuna dhanna nzuri, dhanna njema kumdhania Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kuna adhannu alhasan bikitabillahi subhanahu wa ta'ala wa rasulihi wa shar'ihi, kumdhania dhana njema mtume wa Mwenyezi Mungu na kitabu chake na sheria yake. Na kuna adhannu alhasan bilmu'minin, kuna dhanna njema kuwadhania Waislamu. Naam, na katika hizi tatu insha Allahu taala sitazungumza ya kwanza ambayo ni adhannu alhasan billahi subhanahu wa ta'ala. Hili ndilo litakuwa maudhui yetu insha Allah katika kipindi hiki cha Ramadhani hii ya mwaka huu, tutazungumza adhannu alhasan billahi subhanahu wa ta'ala. Katika adhannu alhasan billahi subhanahu wa ta'ala, kipengele cha kwanza tutakachoanza nacho twataja hii dhanna iliyo nzuri wa alaqatuhu bitauhid, na mafungamano yake na tauhid. Adhannu alhasan wa alaqatuhu bitauhid, dhanna iliyo njema na mafungamano yake na tauhid, yani dhanna iliyo njema kwa Mwenyezi Mungu na mafungamano yake na tauhid. Sema dhana hii inamlazimu kila Muislamu. Dhana hii ambayo ni nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inamlazimu kila Muislamu katika hali zake zote, ima katika hali ya wepesi au katika hali ya uzito, katika hali ya maradhi, katika hali ya uzima, katika hali ya utajiri na katika hali ya ufukara, ana kazi hana kazi, anacho hana, ana njaa ameshiba. Dhana hii ambayo ni dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu inamlazimu Muislamu katika hali zake zote, na pia inamlazimu Muislamu katika nyakati zake zote, fi sarai wa dharra, yani katika hali ya wepesi na katika hali ya madhara, katika hali ya uzito. Asema fil usri wal yusr, fi safari wal hadar, awe safarini awe mjini, yani dhana hii ni wakati wote ule, fil ijtimaa wa fi halati alfurqa, na katika hali ya kuwa katika jamii, katika mkusanyiko, au katika hali ya kuwa yuko peke yake, atakiwa daima awe na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akataja shekhe kwamba kunao miongoni mwa watu ambao umdhania Mwenyezi Mungu kheri Katika vipindi fulani, kama vile wakati upepo ukipiga kuelekea kwake, yani wakati wa wepesi, ni wakati ambapo labda anacho Mwenyezi Mungu amempa, amemtunuku, basi kipindi kile anakuwa na dhana nzuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umdhania Mwenyezi Mungu kwamba anampenda. Naam, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fa amma al-insanu idha mabtalahu, naam, fa akramahu wa na'amahu. Ama mwanadamu pale Mwenyezi Mungu anapomkirimu, anapomtukuza, naam, na akamneemesha, akampa mtihani huu, idha mabtalahu, anapomuonja akampa mtihani, naam, fa akramahu wa na'amahu, akamtukuza, akamkirimu na akamneemesha, naam, akamtunuku, fayaqulu rabbi akraman, pale mwanadamu usema kwamba Mwenyezi Mungu amemkirimu, utangaza na kunadi ya kwamba Mwenyezi Mungu ampenda, Mwenyezi Mungu yuamuona, Mwenyezi Mungu amkirimu, naam, na kumfadhilisha kuliko wengine. Kwa pale umdhania Mwenyezi Mungu kheri. Wa amma idha mabtalahu, ama pale mwanadamu huyu huyu pale anapoonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faqadara alaihi rizqa, Mwenyezi Mungu akambania riziki yake, Mwenyezi Mungu akamdhikisha riziki yake, akawa anapata kipato kidogo, basi fayaqulu rabbi ahanan, umdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu amenitweza, usema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Naam, na hii ni dhana mbaya kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo asema kwamba wako baadhi ya watu ambao umdhania kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in habati rihu ilayhi, pale upepo utakapopigia kwake, wa aqbalati dunya alayhi, na dunia ikaelekea upande wake, pale ndipo huwa akimdhania kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa mata asabahu albala, na wakati wowote akipatwa na msukosuko, akapatwa na mtihani, wadakhala marhalata alibtila, akaingia katika kipindi cha kuonjwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhu tasakhutin arid, mtu huyo anakuwa ni mwenye kuchukizwa kukubwa, anachukizwa, anatamka maneno mazito. Naam, wa qalbin marid, anakuwa na moyo mgonjwa, moyo ambao hauwezi kuhimili mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa lisanin ghalid, na anakuwa na ulimi mkali, naam, kusema maneno makali kweli kweli, hata kuhusu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mfano huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutaja katika Qur'an, katika Suratul Hajj aya ya 11, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, naam, na kuna baadhi ya watu ambao umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa ukingoni. Ukingo ni hii kando kando kama ya hiki kibao hivi. Naam, kwa wakati wowote huyu mtu anaanguka, anaweza akabaki hapa, anaweza akaanguka. Kwa kuna baadhi ya watu umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakiwa kwenye ukingo kama hivi, na maana yake hapa ni kwamba wakiwa na shaka wanamwabudu Mwenyezi Mungu wakiwa na shaka. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in asabahu khairun, watu wa aina hii wanapopatwa na kheri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowakunjulia riziki zao, Mwenyezi Mungu anapowatunuku katika neema zake na kheri zake, itmaanna bihi, basi utulizana katika ibada, utulizana katika ibada, akamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri tu. Asema wa in asabatuhu fitnatun, na pindi atakapopatwa na fitna, atakapopatwa na maonjo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inqalaba ala wajhihi, ugeuka kiusouso. Yani bimaana mtu huyu utoka katika dini. Naam, akaona kwamba dini hii kumbe ni mbaya, dini hii kumbe ni nuksi. Naam, akaiacha dini, akatoka katika Uislamu. Al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika maana ya aya hii ametupokelea kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Asema Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma kwamba katika aya hii Mwenyezi Mungu aliposema wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin, qala Ibn Abbas asema kana rajulu yaqdumu al-Madina, alikuwa mtu zama zile anakuja katika mji wa Madina, anafanya hijra, anatoka alikotoka akielekea Madina kwenye mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema fa in waladat imra'atuhu ghulaman, endapo mkewe atajifungua mtoto wa kiume, wanatajat khailuhu, na farasi wake au mifugo yake ikawa ni yenye kuzaana, Na kukithiri na kuwa mingi, usema mtu yule qala hadha dinun salihun, usema kweli dini ya Muhammad ni dini njema, usema kwamba hakika dini ya Muhammad kumbe ni dini njema. Wa illam talid imraatuhu, lakini kama mkewe hakuzaa, walam tuntaj khailuhu, na wala hawakuzaana pia farasi wake au wanyama wake hawakuzaana wakawa wengi. Qala hadha dinun su, usema kwamba hii ni dini mbaya, ni dini korofi, ni nuksi dini hii. Naam, akatoka katika dini. Asema hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba wa minan nas man ya'budu Allaha ala harfin. Al-Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Kitabu Tauhid aliweka mlango pale katika Kitabu Tauhid. Al-Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab aliweka mlango pale akauita babu qauli llahi ta'ala, kwamba huu ni mlango wa neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi dhanna aljahiliya, wanamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasiyokuwa haki, dhana za kijahiliya, dhana za kijinga, wakimdhania Mwenyezi Mungu dhana hizo. Akauita mlango huu ni mlango wa aya hii, wa qaulihi ta'ala, na aya nyingine pia neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Suratul Fath akisema adhannina billahi, naam, akiwasifia washirikina na wanafiki kwamba wale ambao ni wenye kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhanna sau, dhana mbovu. Naam, akauita mlango huu ni mlango wa maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yadhunnuna billahi ghaira alhaqi, kwamba wanamdhania Mwenyezi Mungu yasiyokuwa haki, dhanna aljahiliya, dhana za kijahili, za kijinga. Na neno la Mwenyezi Mungu adhannina billahi, kwamba washirikina na wanafiki wa kike na wa kiume ambao umdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhanna sau, dhana ambazo ni mbovu. Naam. Na mnasaba wa kuingiza Sheikh Muhammad mlango huu katika kitabu Tauhid, kwa nini aliuingiza mlango huo wa kwamba wako watu wanaomdhania Mwenyezi Mungu yasiyokuwa haki, dhana za kijahili, na kwamba wako wanaomdhania Mwenyezi Mungu dhana ambazo ni mbovu. Sasa mlango huu Sheikh Muhammad kwa nini au kwa mnasaba gani aliuingiza katika kitabu Tauhid, kitabu chake hiki, kitabu adhim? Asema wa munasabatu idkhali hadha albab, na mnasaba wa kuingizwa mlango huu fi kitabi Tauhid, naam, katika kitabu hiki cha kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anna husna dhanni, ni kwamba dhana iliyo njema billahi Subhanahu wa Ta'ala min wajibati tauhid, ni katika nyajibu za tauhidi, ni katika mambo ya wajib kwenye tauhidi. Kumdhania Mwenyezi Mungu dhana ambayo ni nzuri, dhana iliyo njema, ni katika mambo ya wajibu ya tauhidi, ambayo tauhidi ya mtu haiwezi ikakamilika bila ya jambo kama hili. Na mtu ambaye hana dhana njema kwa Mwenyezi Mungu, tauhidi yake haiwezi kukamilika, tauhidi yake haiwezi kukamilika. Qala wa ura al-iman, na ametaja Sheikh Muhammad mlango huu katika kitabu Tauhidi kwa sababu kumdhania kheri na kumdhania wema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika kamba za iman. Wa anna su'a dhanni, na kwamba kinyume chake dhana mbovu, naam, billahi subhanahu wa ta'ala yunafi tauhid, na kwamba dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapingamana na tauhidi. Dhana hii mbovu huwa inaipinga tauhidi yote, inaipinga tauhidi yote kabisa na kuivunjilia mbali. Fanabaha Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab hapa akazindusha bihadha albabi, kwa kuleta mlango huu kwenye kitabu Tauhid, ala ahamiyati husni dhanni billahi ta'ala, umuhimu, jambo la umuhimu wa kumdhania wema na kumdhania uzuri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa annahu, na kwamba jambo hilo min akadil wajibat, ni katika mambo ya wajibu yaliyosisitizwa. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, kwa ajili hiyo, dhamma subhanahu wa ta'ala, aliwakashifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala man asaa dhanna bihi, wale wenye kuleta dhana mbovu kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhamman shadidan, aliwakashifu tena kashfa kubwa kubwa. Wanasabahum ila aljahli wan nifaq, akawaegemeza kwenye ujinga kwamba ni wajinga, wan nifaq, na unafiki kwamba ni wanafiki. Watawaadahum, na Mwenyezi Mungu akawakemea bi anna alaihim dairatu saw, kwamba Ni watu ambao watakwenda, lakini mwisho watazungukwa na uovu, uovu utawazunguka wao. Wa bilghadab, na Mwenyezi Mungu akawakemea kwa kemeo kubwa kwamba juu yao zitawashukia hasira zitokazo kwake. Wa biladhabil alim, kama ilivyo katika sura Al-Fath, akasema wa ghadiba Allahu alaihim wa la'anahum wa a'adda lahum jahannam wa sa'at masira. Akasema Ashekh, Mwenyezi Mungu amrehemu, wa'lam anna asla mansha dhanni sawi, asema kwamba anatambua ya kwamba chimbuko la dhana hizi mbovu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aljahlu alazim bi rabbil alamin, ni ule ujinga wa kupitiliza, ni ujinga mkubwa wa kutomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba na mlezi wa viumbe. Walihadha qala ta'ala, na kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema dhanna aljahiliya, kwamba ni dhanna za kijahili, dhanna za kijinga. Fanasabahu ila aljahl, akainasibisha na kuiegemeza hii dhanna kwenye ujinga. Wa bil muqabil, na kwa mkabala, fa inna mabna husni dhanni, ni kwamba majengeo, kujengewa kwa dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala alilmi tammi, ni juu ya ujuzi ulio kamili, billahi Subhanahu wa Ta'ala, wa kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na rehma zake, wa ihsanihi, na wema wake kwa viumbe wake, wa qudratihi, na uwezo wake, wa izzatihi, na utukufu wake, wa husni ikhtiyarihi, na uzuri wa kuchagua kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jinsi gani anavyowachagua na kuwachagulia viumbe wake, wa quwwati tawakkuli alaihi, na nguvu za waja kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo chimbuko la dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-ilmu tam ni ujuzi uliotimia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake. Fa idha tamma lil'abdi ma'rifatullah, endapo itatimia kwa mja kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bi asma'ihi alhusna, kwa majina yake yaliyo mazuri, wa sifatihi alula, na sifa zake za hali ya juu, athmara dhalika indahu, uzalisha kwa mja huyu husna dhanni bi rabbih, uzuri wa kumdhania Mola wake. Mja Muislamu akiwa amemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuyajua majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzijua sifa zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mja huyo atapata faida katika moyo wake ya husnu dhanni billahi Subhanahu wa Ta'ala, ya uzuri wa kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad saa dhannuhu birabbihi Subhanahu wa Ta'ala alkamil min kulli alwujuh dhatan wa asma'an wa sifatan wa af'alan wa aqwalan almunazzahu an kulli aibin wa naqsin, fama arafa rabbahu wala qaddarahu haqqa qadrihi wala arafa asmaa alhusna wa sifatihi alula. Kwa yeyote ambaye saa dhannuhu birabbihi subhanahu, dhana yake itakuwa ni mbaya kwa Mola wake, dhana yake itakuwa ni mbaya kwa Mola wake. Naam, yeye anapoomba anaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huku kwenye moyo wake anasema mimi hivi ninavyoomba kweli nitajibiwa. Hii ni dhana mbaya kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu atakiwa akimwomba Mwenyezi Mungu, naam, awe na azma katika maombi yake, na awe anamuomba Mwenyezi Mungu akiwa na imani kwamba atajibiwa maombi yake, sio kuwa na shaka katika imani yake. Ukiwa na shaka katika imani yako wakati unamwomba Mwenyezi Mungu, hii ni katika kumdhania Mwenyezi Mungu, naam, kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana mbaya. Kwa yule ambaye atakuwa amemdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, naam, alkamil, Mwenyezi Mungu ambaye ni mkamilifu, min kulli alwujuh, katika pande zote zile, dhatan, katika dhati yake ni mkamilifu Mwenyezi Mungu katika dhati yake, wa asmaan, na katika majina yake, wa sifatan, na katika sifa zake, wa af'alan, katika matendo yake, wa aqwalan, na katika maneno yake, almunazzahu min kulli aibin, Mwenyezi Mungu ambaye ametakasika kutokana na kila aibu, wa naqsin, ametakasika kutokana na kila mapungufu, lakini yeye akawa ni mwenye kuweka dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu mwenye haya yote. Fama arafa rabbahu, mja huyu atakuwa hajamfahamu na kumjua Mola wake, wala qaddarahu haqa qadrihi, wala hajamtukuza Mwenyezi Mungu haki ya kumtukuza, wala arafa asmaahu, na atakuwa bado hajayajua majina yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sifatihi al-ulya, na sifa zake za hali ya juu atakuwa bado hajapata kuzifahamu na kuzijua. Faman dhanna bi rabbih Ma la yaliqu bi'azamatihi, atakaye kumdhania Mola wake yale ambayo hayalingani kabisa wala hayaendani na utukufu wake, faqad akhalla bihadha albabi min abwabi at-tauhid alazima, atakuwa mtu huyu amekwisha kuuvunja mlango huu ambao ni katika milango mikubwa ya tauhidi, mlango wa husnu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, atakuwa amekwisha uvunja mlango kama huu. Ndugu zangu Waislamu watukufu, suu dhanni billahi subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoona katika maneno ya Sheikh al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahhab, na suu dhanni billahi al-aslu, asili kabisa ni kwamba jambo hili linapingana na tauhidi moja kwa moja, lapingana na tauhidi moja kwa moja, na lina uwezo wa kuivunja tauhidi ya mtu moja kwa moja. Naam, ila jambo hili lategemea na mtu mpaka mwingine. Wakati mwingine linakuwa linaivunja tauhidi moja kwa moja, na wakati mwingine linakuwa ni lenye kuvunja ukamilifu wa tauhidi, ukamilifu wa tauhidi. Na wakati mwingine linakuwa jambo hili ni nifaqan, ni unafiki. Wakati mwingine inakuwa ni ridda, kwamba mtu anakuwa amekufuru kabisa. Naam, na wakati mwingine inakuwa ni nifaq, inakuwa ni nifaq. Naam, na wakati mwingine inakuwa inapunguza ule ukamilifu wa tauhidi, na kwa tauhidi ya mtu haikukamilika, hata kama atakuwa bado ni Muislamu, hajatoka kwenye Uislamu, naam, si munafiki, lakini itakuwa tauhidi yake haiko salama, haiko kamili. Qala al-Manawi min al-ulama rahimahullahu ta'ala an su'i dhanni billah. Al-Manawi asema miongoni mwa wanazuoni kuhusu hii dhana mbaya kumdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asema huwa akbarul kabair, kwamba ni katika madhambi makubwa al-i'tiqadiyya, ya kiitikadi, baada al-kufr, naam, baada ya kukufuru. Kuna madhambi makubwa ya kiitikadi. Amesema ya kiitikadi kwa sababu dhanna ni katika matendo ya moyo. Moyo ndio unaodhania, si mguu wala si mkono wala si macho wala si masikio, lakini ni moyo ndio unaodhania. Kwa hiyo ni katika matendo ya moyo. Akasema Al-Manawi kwamba huwa akbarul kabair, dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu ndiyo dhambi kubwa al-i'tiqadiyya. Naam, ni katika madhambi makubwa ya kiitikadi, madhambi makubwa yanayotendwa na moyo, baada al-kufri, baada ya kukufuru, li'annahu yuaddi ilaihi, kwa sababu dhambi hili la suu dhanni billahi linapelekea huko huko kwenye kufuru, linapelekea huko kwenye kufuru. Waqala al-allamatu Sa'di, al-imamu al-Sheikh Abdurrahman as-Sa'di asema, Mwenyezi Mungu amrehemu, wadhalika, na hilo, annahu, ni kwamba la yatimu lilabdi imanun wala tauhidun, haiwezi kukamilika kwa mja imani wala haiwezi kukamilika kwa mja tauhid, hata ya'taqida jamia ma akhbara Allahu bihi, mpaka ayaitakidi kwenye moyo wake yote aliyoyaelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min asma'ihi, katika majina yake, wa sifatihi, na sifa zake, wa kamalihi, na ukamilifu wake, wa tasdiquhu, na vile vile kumsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bikulli ma akhbara bihi, yote aliyoyaeleza, wa annahu yafaluhu, na kwamba yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyafanya, wa ma wa'ada bihi min nasri din, na yale aliyoyaahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miongoni mwa kuinusuru dini yake na kumnusuru mtume wake na kuwanusuru waumini na kuinusuru haki, wa ihqaqi alhaqi, na kuinusuru haki na kuithibitisha, wa ibtali albatil, na kuivunja batili na kuibatilisha batili. Fa'tiqadu hadha min aliman, kwani kuyaitakidi haya yote ni katika iman, wa tumaaninatul qalbi, ni katika utulivu wa moyo, bidhalika min aliman, kwa sababu ya hilo, naam, na utulivu wa moyo, moyo kutulizana katika hayo, min aliman, ni katika imani vile vile. Wa kullu dhannin, asema na kila dhana ambayo yunafi dhalika, inapingamana na hilo, naam, inapingamana na hayo tuliyoyataja, fa innahu min dhununi aljahiliya, dhana hiyo itakuwa ni katika dhana za kijahili, dhana za kijinga, almunafiyati litauhid, zinazopingamana Na upwekeshaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liannaha suu dhanni billah, kwa sababu itakuwa ni dhana mbovu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nafyin likamalihi, na ni upinzani wa kupinga ukamilifu wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa takdhibin li khabarihi, na ni kukadhibisha habari zake alizoelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa shakkin fi wa'dihi, na ni kutilia shaka katika ahadi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala asema munasabatul babi litauhid, mlango huu alioingiza shekhe katika kitabu Tauhid, mnasaba wake na katika kitabu cha Tauhid, anna dhanna sawi, ni kwamba dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yunafi kamala tauhid, inapingamana na ukamilifu wa tauhid, wa yunafi al-iman, na inapingamana na iman ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa sifatihi, na sifa zake. Qala Sheikh Al-Fawzan, Sheikh Al-Fawzan Mwenyezi Mungu amrehemu asema suu dhanni billah yunafi tauhid, dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapingamana na tauhid, wa yunafi kamalahu, na inapingamana na ukamilifu wake, yunafi aslahu, inapingamana na asilia ya tauhid, idha zada wa kathura wastamarra alayhi, endapo mja atazidi katika hilo na atakithirisha katika hilo na ataendelea katika hilo, atakuwa na dhana mbaya kisha azidi na kukithirisha dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii itakuwa inapelekea kukanusha tauhidi moja kwa moja. Atakuwa mtu tauhidi yake ni kama imevunjika kabisa, hana tauhidi kabisa hata chembe. Au yunafi kamalahu, au itakuwa hiyo dhana mbaya inapingamana na ukamilifu wa tauhid pale itakapokuwa naam shay'an aridan fi nafsi, ni kitu ambacho kimetuka katika nafsi. Naam, imekuwa ni dhana tu iliyo katika nafsi, naam, ambayo dhana ile imekuwa imefichika katika nafsi. Lam yatakallam bihi bilisanihi, hajapata kuitamka kwa ulimi wake, hajatamka kwa ulimi wake, ni dhana ambayo imebaki katika nafsi yake, wala hakuitamka kwa ulimi wake. Asema wakati huu Sheikh Al-Fauzani kwamba dhana hii inaweza kuwa ni dhana ambayo inapingamana na ukamilifu wa tauhidi. Kwa jambo likitajwa kwamba linapingamana na ukamilifu wa tauhidi, hii moja kwa moja huwa ni jambo ambalo halimtoi mtu katika Uislamu. Na ikisema kwamba jambo la pingamana na tauhidi, ni kwamba jambo hilo linaweza kumtoa mtu katika Uislamu, sababu linapinga tauhidi yote. Lakini ambalo lapinga ukamilifu wake, hili huwa ni jambo ambalo halimtoi mtu katika Uislamu, lakini linachubua katika na kupunguza na kudosarisha katika tauhidi yake huyu mja. Ama idha takallama bihi, ama dhana ile ambayo iko kwenye nafsi yake yule mja, alafu akaizungumza kwa ulimi wake kama vile walivyokuwa wakizungumza wanafiki na washirikina, fa innahu yakunu munafiyan litauhid. Asema Sheikh Fauzani kwamba hii itakuwa dhana ile imepanda daraja, itakuwa sasa inapingamana na tauhid kikamilifu, itakuwa yapingamana na tauhidi kikamilifu. Insha Allah Taala, leo insha Allah Taala tumetaja haya machache yanayofungamana na uhusiano na mafungamano yaliyopo kati ya husnu dhanni billahi, yani dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tauhidi. Na tumeona vipi Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alipoingiza huu mlango wa dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tauhidi, ijapo ameingiza kwa kupitia upande ule wa pili, akataja aya zinazotaja dhana mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini malengo alikuwa anakusudia kinyume chake hii dhana mbaya ambayo ni dhana nzuri, kwamba dhana nzuri ni katika tauhid na ni katika kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah Ta'ala tutakomea hapa na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa haya machache ambayo tumeambizana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayatakabali kwa mzungumzaji na mwenye kusikiliza insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie yewe ni sababu ya sisi kupata rehema zake, kuachwa huru na moto na kupata msamaha wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wiki inayokuja insha Allah Ta'ala tutataja thamarat na fawaid za hii dhana nzuri. Mja anapokuwa na dhana njema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni yapi matunda mema anayoyapata na ni zipi faida ambazo anakuwa ni mwenye kuzivuna insha Allah Ta'ala katika darsa inayokuja. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.